وقال أيضا: المقصود أن هذه الأمة ولله الحمد لم يزل فيها من يتفطن لما في كلام أهل الباطل ويرده. Makusudio hapa ni kuwa hakika huu umma huu walillahi alhamd hakukuacha kuwa na wale wanaongamua na kuelewa yale yaliyomo katika maneno ya hao watu wa batil kisha wakayarudi. Alhamdulillah, kuna wanaovioni wengi tu ahlul bid'ah wakizungumza neno tu wangamua, hapa kuna matatizo hapa, hebu jichungeni na hili neno, angalia wamezua kitu huyu, chungeni. Wahum lima hadahum Allah bihi yatawafaquna fi qawli alhaqi, na hawa ahli sunna kwa kile ambacho Allah amewaongoza nacho waafikiana katika kuikubali haki, wa raddil batili, na kuirudi batil, ra'yan wa riwayatan min ghairi tasha'urin wala tawatu'in. Si ati wamepanga. Waweza kumwona mwana wa chuoni wa sunna kwa mfano yuko Yaman na mwana wa chuoni mwingine wa sunna yuko Saudia, bid'a ile ile moja, wote wakatoa jawabu sawa, wala hawakuwafikiana. Kwa nini? Ndivyo alivyowaongoza Allah jalla fi'ala. Ukamwona mlinganizi yuko Kenya, mwingine yuko Tanzania, hawajapanga. Kwa mfano, waweza kuja kuona khutba siku moja Ijumaa, khutba zote karibu za Ahlus Sunna misikiti yao maudhui ni moja. Sasa hivi kwenye Rajab ukaja kuona bid'a za Rajab, huko zungumza bid'a Rajab, huko zungumza bid'a, utafikiri wameambiana. Hawakuambiana, ni jambo la tokea tu hivyo. Kwa nini? Kwa sababu nyoyo zao mmoja, wachukia wote zile bid'a, hawaziwachi. Na sasa huu mwezi waingia, kwa hivyo munasaba sasa ni kuwaonya watu kutokana na bid'a za mwezi huu. Ukaona mashaallah pale fulani kuzungumza, zimeingia zimekaribia. Kwa mfano ashr Dhulhijja, utaona kuzungumzwa amali njema katika ashr ya Dhulhijja. Wameafikiana katika hilo kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Shubhatun waraddu alayha, nitajaribu kufupisha. Hal at-tahdhir min al-manahij al-mukhalifati wa du'atiha yu'tabaru tafriqan lilmuslimina wa shaqqan lisaffihim? Sikilizeni vizuri hapo. Kuna baadhi ya watu husema kuwaonya watu kutokana na bid'a na kuwaonya watu kutokana na walinganizi wa bid'a ni kuleta furqa baina ya Waislamu. Nyinyi mmetumwa, sisi tushaambiwa mambo mengi sana. Kuna kijana mmoja wa kikhariji alikuwa msikiti fulani akitoa zile darasa zao za hamasa, zile hamasa kweli. Sasa katika kuzungumza akasema, muona hawa masalafi hawa walipo na Mayahudi kuja kuleta furqa baina Waislamu, kwa sababu jamaa si wamshambua, ajulikana kwa katika Khawarij, fikra za lepua lepua, wale vichwa vyao vishalepuka tayari. Basi mimi nikasikia huyu asema hivyo, na mimi namjua, tusoma naye madrasa. Nikaja nikamuona, alhamdulillah, kama fulani, kamuita fulani, njoo, kamshika vizuri hivi kando, naomba unionyeshe zile pesa za Mayahudi zatoka wapi? Mimi manake ni salafi, watu wapewa vipi? Sababu wala nyingi za ndugu zetu wa Palestina sisi pia tuzile kwa niaba ya ndugu zetu, ziko wapi? Wallahi pale pale akaruka, sijasema hivyo ni naambia kumbe wewe ukiwa ile mic wajidai shujaa kweli kweli, huna lolote kumbe. Muoga kama wewe, jambo alisema mutawatir, watu wote wajua wewe wasema hivyo, ama wadanganya wale wanaokaa pale kusikiliza. Kwani mara ngapi tushaambiwa hivyo sisi? Si shekhe wao mkuu alikuwa akiwaambia watu hapa, Sheikh Ahmad ni Myahudi, aliletwa hapa alete furqa baina ya Waislamu. Sheikh Ahmad al-Jazairi akaitwa Myahudi, wallahi alazim. Na watu yule bwana sema ukweli bwana, kadhabun ashir, kadhab. Wapi? Na huku makhurafi wapewa pesa na Saudia, zi wapi? Zi wapi? Hata hizo tende pia mwazila nyinyi. Alafu vidole vyenu vyote Saudia, ile Saudia ile mawahabi wale mawahabi, tende mbona mwazila? Mbona mwala tende zao?
Hazifiki hata kwa watu wa sunna. Oh, mwalipo na ziwapi hizo senti hizo? Ziko wapi Saudia? Tuonyesheni ziko wapi? ليش takdhibuni ya akhi? Uongo tu mzungumza ya akhi. Uongo tu. Hawa nletu walete furqa. Qala Allahu qala rasuluhu. Nyinyi mwafikiria mkitumia lugha hizo ndio mwatutisha, eti ili tunyamaze. Ah, basi bwana nitaambiwa nalipwa. Twalipwa. Tuendelea. Sasa ikilipwa si ndio khairi zaidi? Yani waeneza haki kisha walipwa, si khairi hiyo? Raha hiyo. Wasema qala Allah qala rasulu, kisha kuna mtu nyuma akwambia hii milioni basi hapo. Chukua hii. Na hii mwezi ujao wewe ukiwatandika wale pia tukupa na hii. Ah, tutawatandika sana. Wewe wacha kuota, kuna lolote hapa. Ndaa tupu. Nani ambaye ataka kuishi akitembea barabarani kila mtu amnyoshia kidole, yule yule yule? Nani ataka hivyo? Lakini sasa ukinyamaza upata dhambi. Sasa ni kweli madai haya kuwa kuzungumza bid'a na watu wa bid'a ni kuleta furqa? Qala al-allamah al-Fawzan: التحذير من المناهج المخالفة لمنهج السلف يعتبر جمعا لكلمة المسلمين لا تفريقا لصفوفهم. Kutahadharisha watu kutokana na mifumo inayokhalifu mfumo wa salaf huzingatiwa ni kukusanya neno la Waislamu, si kufarikisha safu yao. Nyinyi ndiyo mmezua mkafanya watu wawe tofauti. Sasa mwaitwa mrejee katika asli ili watu wawe kitu kimoja, kama vile walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhum. Lianna alladhi yufarriqu sufufa almuslimin huwa almanahij almukhalifatu limanhaji salaf, kwa sababu kinacholeta furqa baina waislamu ni hii mifumo inayokhalifu mfumo wa salafu salih, kwa sababu dini ilikuja ikiwa safi, lailuha kanahariha, safi kabisa. Mlivyokuja nyinyi watu wa bid'a ndio mkaleta shari na furqa. Sasa vipi mtamwambia yule ambaye yuko katika asli kuwa ndio aleta furqa? Vipi hivyo? Inna min alfitani wa inqilab almawazin, maana Sheikh Fawzan shaisha kuna التي نعيشها ونشاهدها حتى أصبحنا في غربة، أصبح اتباع الكتاب والسنة والاقتداء بهدي السلف الصالح رجعية وتخلفا. Leo mambo yamebadilika wallahi, mizani za watu zimebadilika, na ndio tuona ule ugeni tulionao. Imekuwa kufuata Qur'an na Sunna, kuwaiga salafu salih ni kurudi nyuma, na watu watakurejesha watu nyuma, watu wasonga mbele, warejesha watu nyuma. وأصبح التحذير من البدع وأهل الأهواء عند أهل التحزب شدة وغلوا وتكفيرا. Leo imekuwa kutahadharisha watu kutokamana na bid'a na watu wa bid'a kwa mahizbi hawa, imekuwa wale wana shida bana, hawana hikma kabisa, wakali kweli kweli bana, wana ghulu, wakufurisha watu wale bana. Na nyinyi ndio mtahadharisha watu kutokamana na takfir, lakini mkasingiziwa hili jambo. Hivi ndivyo wanavyofanya jamaa, na huu ndio uongo wanaoeneza. Sasa nyinyi mzue kisha mtumie lugha hii ili kuwanyamazisha watu wa haki, haliwezekani hilo. Wa asbaha indahum ad-da'watu ila al-bid'i wa dhikri madaihihim wa 'adam at-tahdhir minhum insafan wa 'adlan. Mizani ya watu wa batil imekuwa kule kulingania katika bid'a na kuwasifu watu wa bid'a na kutotahadharisha watu kutokana na watu wa bid'a. Huyo bwana mwadilifu ana insafi, yule bwana ana maneno kana wao kuna insafu kabisa. يقول سهل بن عبد الله التستري رحمه الله: عليكم بالأثر والسنة. Tusia tushikamane na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema fa inni akhafu, mimi naogopa nachelea, an yati an qalilin zaman, karibuni kutakuja zama, idha dhakara al-insanu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam waliqtidaa bihi fi jami'i ahwalihi, itakuja kufikia wakati, angalia asema wakati huo Sahal ibn Abdullah at-Tustari asema itakuja kufikia wakati mtu Akitaja kwa watu Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali zake zote, dhammuhu, watamsimanga, wanaffaru anhu, watakuwa wakataza watu kukaa naye na kuwafanya watu wamkimbie yule mtu wasikae naye, watabarra'u minhu, watajitenga na yeye, waadhalluhu, na watamdhalilisha, waahanuhu, na kumtweza na kumdharau. Kwani hatuishi katika zama hizo sasa? Ndio tuishi katika zama hizo ambazo ukiizungumza sunna leo onekana ni mgeni sana, umekuja na kituko. Lakini kuanzia mwanzo hapa mpaka mwisho tuliozungumza ni kutoka kwa nani? Kwa salafu salih. Maneno yao haya, bainana wa bainahum kutubu salaf, baina yetu vitabu vya salaf. Hivi ndivyo vizungumza. Au wataka kufunika funika maktaba huko visionekane, viko tu siku hizi kwenye internet, watu wakiingia vipata. Nenda kasome, utaona haya maneno yako humo, ni maneno ya salafu salih. Kwa katika mambo ambayo yapelekea watu kuichukia hii dawa, ambapo sio haki kufanya hivyo, ni kwa sababu ya wafedhehesha watu wenye itikadi chafu na mwenendo inayokhalifu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haiwabakishi. Semeni ambakishi mtu mkweli, wallahi kweli hakubakishwi mtu. Hata Qur'an imeshuka sura inaitwa Al-Fadhiha, Suratu At-Tauba. Allah subhanahu wa ta'ala wa minhum wa minhum wa minhum wa minhum. Ibn Abbas asema hatta dhananna annahu lan yatruka ahadan, yani ma zala Allah yaqulu wa minhum wa minhum. Allah hakuacha kusema wa minhum, na katika wao wataja wale wanafiki sasa, alama zao, afanye hivi, asema hivi, afanye hivi, asema hivi, mpaka tukadhania hapabakishwi mtu bwana, watafedheshwa wote. Kwa hivi ndivyo ilivyo hii dawa. Kila mtu wa batil atafedheheshwa kwa sababu asiwapoteze Waislamu na kuwapeleka katika nini? Katika upotofu. Lazima watu wajulishwe. Huwezi kufanya wewe upotofu kisha ukaachwa tu hivi hivi. Walingania watu katika bid'a, katika kuabudu makaburi, kwenye bid'a za maulidi, sijui vituko gani hivyo, kisha wasema tuacheni, tuache. Tuache vipi sasa? Na nyinyi mharibu dini. Na wakiwachwa hawa, hii dini itaharibiwa. Na Allah subhanahu wa ta'ala akajalia katika kila wakati wapo wale ambao wabainishia watu haki, ili hujja isimame kwa watu. Muwapende muwachukie, sasa shughuli yenu, utakwenda kumbana na Mola wenu. Wewe jenga tu hapo misingi unaoitaka wewe ya bid'a na nini, kisha utakwenda kukutana na Mola wako subhanahu wa ta'ala. والله المستعان. نسأل الله يثبتنا وإياكم على الحق حتى نلقاه وهو راض عنا. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.